Praise God. Huko nyuma, Bwana Yesu asifiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asanti kwa wema wako, asanti kwa fadhili zako. Bwana, tunapenda kuomba uwepo wako asubuhi ya leo. Tunapenda kuomba ukatusamehe makosa yetu. Wiki nzima labda tumekutenda, Mungu wa Israeli. Tunaomba jinsi tulivyo ukatupokee, Mungu wa Israeli. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu ya kwamba Bwana utatusaidia, utatukumbuka. Asante Jehova, ni kwa ajili ya familia zote zimewakilishwa mahali hapa. Bwana, tunaomba tusirudi jinsi tulivyokuja. Tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako itutoshe asubuhi ya leo. Ibada ya leo Bwana tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba utatawala, utaonekana Bwana. Asante kwa sababu hakuna chochote kitakachozuia ibada ya siku ya leo ikaweze kukufikia, Mungu wa Israeli. Baba, ni wewe tunayekutegemea asubuhi ya leo. Tunaomba ukashuke na nguvu zako. Tunakatana na pepo zote za kuleta, za kutumwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukatawale asubuhi ya leo. Tunaomba ukatawale Bwana. Pembe zote za nyumba hii tunazitakasa na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba Bwana utaonekana. Baba, tubebe mizigo yetu. Ni wakati mwingi tumeacha wanadamu watubebe. Tunaomba asubuhi ya leo tukumbushe ni wewe utakayetufikisha mahali ambapo ungependa tufike. Wewe ni Mungu unayeweza. Asubuhi ya leo kuna wale ambao ni wagonjwa katikati yetu. Neema yako ikawatoshe asubuhi ya leo. Wale wamevunjika moyo, tunaomba ukawainue asubuhi ya leo. Wale ambao hawana tumaini, tunaomba ukawape tumaini asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu kuona asubuhi ya leo imegharimu mkono wako, na ndipo tunakuja katika nyumba yako, tunasema tu asante. Baba, tunakushirikisha katika ibada ya siku ya leo. Baba, usituache hata katika omba tuinue. Asante kwa sababu hakuna aliye mkamilifu, ni wewe tu uliyeketi katika kiti chako cha enzi. Baba, tunaomba yeyote atakayefanya chochote katika ibada ya siku ya leo, wacha nguvu zako zikatawale. Shuka na uwepo wako. Lord, we need your breakthrough. Baba, tupatie breakthrough kwa sababu tunakuhitaji. Mioyo yetu inakutamani, na ndipo tuko katika nyumba hii kwa sababu mioyo yetu inakutamani. Madhabahu haya ninaitakasa katika damu ya Yesu Kristo, ya kwamba yeyote atakayesimama mahali hapa atahisi moto wako. Bwana, tunaomba moto ukashuke, ukalambe maovu yote ambayo shetani anatembea na kuwapa watu wako. Baba, shetani hana nguvu siku ya leo. Tunaomba akawe chini ya miguu yetu, ya kwamba utatawala na utaonekana katika ibada ya siku hii. Tunakupenda Bwana na tunaomba ukashuke, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha bado. Hiyo sauti si ya watu wote ambao wako hapa. Haleluya. Ningependa kuomba wote ambao wameketi chini wasimame. Sio mwisho ndio mwanzo. Haleluya. Ningependa umwangalie mwenzako mwambie sio mwisho ndio mwanzo. Haleluya. Sasa ndio tunataka kuanza na naona wengine wanakaa ni kama wamechoka. Haleluya.
But we want to praise Jesus because he is worthy of our praises. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo ningependa tuchukue nafasi hii tumsifu Mungu kwa maana hakika yeye ni mwema katika maisha yetu. Hallelujah. Hebu tupige makofi mazuri kwa Mungu. Haya, piga makofi mazuri kwa Mungu. Haya, piga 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 piga. Oh, piga juu, piga juu, piga juu. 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 Shangwe na vigelegele. Achezea Yesu. Bwana wa mabwana leo inuliwe. Bwana wa mabwana inuliwe. Haleluya.
Jirani yako hata kama ako 1.5 away, mwambie mambo yako sawa. Mwambie mambo yako sawa. Na mwambie hapa ndio Yesu anaishi. Usiogope. Ala. Tufungue Biblia zetu kusoma Mithali 20, Mithali 20. Tunaanza na mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Mithali 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Nadhani si wote tumepata. Wacha tusome kwa pamoja. Nitatumia lugha ya Kiswahili na kama nitang'oa mtanisamehe. Nimetoka Mwingi, Kitui County. We have a problem with pronunciation. Some pamoja. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi. Turudie. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Utisho wa mfalme ni kama gurumo ya simba, amkasirishaye huitendea dhambi nafsi yake. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake. Nani awezaye kusema, nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi zangu? Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyafanya yote mawili. Mstari wa 13, usipende usingizi usije ukawa maskini. Turudie mstari wa 13, usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako utashiba chakula. Haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi, lakini akiisha kwenda zake ajisifu. Dhahabu iko na marijani tele, lakini midomo ya maarifa ni kito cha thamani. Bwana na ibariki neno lake. Naamini ya kwamba tumelisoma na tumelifahamu vizuri. Nimependezwa sana na mstari wa kwanza na mstari wa 13, ambapo mstari wa kwanza unasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Watu wengi huwa wanasema sana, niambie ni wapi Biblia inasema mambo ya pombe. Nafikiri umepata moja iko hapo. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Then mstari wa 13, usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Mbarikiwe sana na muwe na wiki njema.
Asanteni. Namkaribisha programa ili apate kuendelea kule.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni asubuhi njema. Nampenda Bwana Yesu kwa kuweza kuniokoa na hata kunifikisha wakati huu nikilinua jina lake na kusema hakika Mungu ni Mungu katika maishani mwetu. Napenda kuwaambia Mungu ni Mungu na tuweze kumshukuru na hata kumuomba na kumuita wakati wowote unaposikia jambo ambalo limeweza kukukwaza ama nini ambacho umeweza kufanya. Mungu ni Mungu katika maishani mwetu. Tumpende Yesu kwa sababu Yesu alitolewa, alikuja humu duniani ili tuweze kuokolewa dhambi zetu. Tumekuwa na wakati mgumu, na tuseme ukweli, umekuwa na wakati mgumu kwa sababu maisha sio kama vile tulivyokuwa. Watu wengi wamepoteza makazi, watu wengine kazi zao zimeenda chini, kila kitu kiko chini, lakini Mungu aliye juu tukimtazamia tutafaulu na maisha yetu yatakuwa mazuri. Najua wakati huu ni wakati wa COVID, na tafadhalini tuseme, tumesoma hapa katika Methali 19 mstari wa 12, tumeambiwa Methali 20 mstari wa 12 tumeambiwa sikio lisikialo na jicho lionalo. Tuna masikio, tuna jicho na tunajionea. Kumekuwa na mambo magumu. Hii COVID iko, vaeni mask vizuri. Mimi kwa familia yetu tuko washahidi, tumepoteza watu wanne kwa familia. Na kwa hivyo msione hii kitu kama ni mzaha, vile tunavyoambiwa tufanye, kwa sababu kama hujapitia wakati huo ndio unaweza jua, huwezi jua yale mtu anapitia, lakini mtu ambaye ameshapitia anaweza jua ambalo kitu tunachosema ama serikali imesema. Kwa leo mimi niko na shangazi yangu, tunaenda kumfanyia harambee na kama zaidi ya milioni 1, na tunajua Mungu atatupatia sisi familia, kwa sababu tuna marafiki wale watatusaidia, sababu tunajua Mungu ako, Mungu ako na ako na sababu ya hayo yote ambayo yametutendekea katika familia. Kwa hivyo hata sisi kila mtu ajichunge, sababu ndio tumeambiwa tunalo masikio, tunalo jicho ambalo huona. Sikia haya yale umeambiwa. Kwa hivyo nitawaongoza kwa leo, na kila kitu ambacho tunachofanya Mungu aweze kutubarikia na tuweze kuwa na jambo la kusherehekea wakati itafika mwisho, sababu tumesikia hata huko Amerika iko watu wengine wale wameenda through the nini hiyo chanjo wamefaulu, na saa hii wamekubaliwa kutengana. Itafika wakati huo wetu, lakini kwa wakati huu tujizuie, na Mungu atatubariki kwa yale mambo yote tutakayotenda, na tufanye kwa njia ambayo ipasayo. Wakati huu nitaita katibu akuja tusomee matangazo na tuweze kuendelea. Karibuni.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unaniona, wave at me. Thank you. Just kuambia Bwana ni asanti ni kwamba kama umeniona ni Mungu amekubariki na macho. Ni vizuri kumwambia ni asante. Bwana Yesu asifiwe. My notices, our notices, not mine, ni ya kanisa. Tunaomba tuzidi kuomba kwa ajili ya kuomba na kumshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa letu, kwa sababu ya familia zetu, kwa sababu ya nchi yetu na kwa sababu ya everything that constitutes the environment within which we live. Bwana Yesu asifiwe. Uombe sababu ya Mungu kukubariki na kiti umekalia. Mungu amekubariki by your side, kuna jirani mwenye hujawahi msalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let's keep on praying and thanking God because he reigns. As the senior counsel said, corona is real. Kwa hivyo tunaomba watu wavae mask vizuri. Kama hujavaa vile nimevaa, kuna wengine hawajavaa, and especially kama ni mwanarika na ninaongea na hujavaa, you are in hot soup by virtue of being your patron. I can summon you. Bwana Yesu asifiwe. Muvae mask vizuri. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't hurt, but it hurts to become a victim. One time, Shetani aliambia Yesu, you are almighty in power, jiachilie uanguke, malaika watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mkate pia unaweza geuza ikuwe chakula. Bwana Yesu asifiwe. My message ni don't try God. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kujaribu Mungu ati unakuwa careless. Kuna kitu imenishtua. I've been in Mombasa since I've been there for 3 days. But 99 point something percent of Mombasa populace hawavai mask. Na kama wanavaa iko hapa kwa shingo hivi. But please let us take caution. Should it be God's will ya kwamba the nigger skin, the black skin be safe, then we'll be safe wakati tumechukua caution. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu hayuko pamoja na sisi, ako kule kwa AIC Kibera kwa ordination ya one of our AIC Church pastors, Reverend Changamwe. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kuomba na tushukuru Mungu that he got the opportunity to be there to minister, sababu hajaenda huko without a duty yenye anafaa kushughulikia. Tunaomba tuzidi kutoa matoleo yetu faithfully. Bwana Yesu asifiwe. The 230,000 imelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata kofi. Imelipwa kwa uwezo wake Kristo Yesu. Part of the 110,000 pia yenye tunafaa tufanye every month imelipwa some portion. Bwana Yesu asifiwe. It is good for us to tell the church for so long hatujawahi patiana remittances za higher offices. Bwana Yesu asifiwe. So when we say we are not yet off the hook, tunaomba kanisa i understand. Kuna sesi yenye tunafaa tupatiane kwa region as a special DCC, hatujawahi peana. Bwana Yesu asifiwe. But we serve a living God who is almighty in power and they can do whatsoever he pleases with us. The beauty of it is, amesema mpango yangu kwenu ni ya ile mambo mema. Kwa hivyo we shall see the goodness of the Lord in this land of the living in due course. And until then, Bwana azidi kutukuka na kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wako kwa burden bearers, we made a vow. Let's keep on honoring the vow. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao wamekuwa off your duties ama kazi yako imekatika, don't worry. The Lord of hosts understands and in due time atafanya lile lililo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapo na hujakuwa member of the burden bearers, then niko hapa. Just come, nitakuweka kwa group na pamoja tutazidi kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We reported last week ya kwamba Helda amepoteza some of his close relatives, ameconfirm. So let's keep on praying with regards to our friends wale wameondokewa na wale wako na wagonjwa, na Bwana tena atatenda sawa na vile anaona inafaa, sababu yeye ni yeye tu. We can't question. And if you want to question, naomba tukumbuke yale yaliyompata Job wakati aliquestion Mungu after kuondokewa na kufiwa na kukuwa maskini. Then utajua you cannot question God. You can only reason. Bwana Yesu asifiwe. And when you reason and Product of the reasoning is not in accordance to what you expect, please be humble. I have a friend ako kwa hili kanisa, sitamtaja majina. Siku moja aliniuliza, do you know Peter, kuna wale watu ambao wanafikanga mahali wanasema kweli kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani things got so tough. Amefika to a point ananiuliza, I think sometime I may not want to blame wale ambao wanaua wanasema hakuna Mungu. Yaani mtu ninajua ako hapa tu. Hapa tu. Yaani mtu very serious kwa kanisa. Lakini amesukumwa kwa ukuta mpaka amefika to a point like, hey God, are you for real? Bwana Yesu asifiwe. Tuweke imani juu. Bwana Yesu asifiwe. And all is vanity. Don't forget that. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, kanisa hili sisi ni wabarikiwa. When the local church council came with that motto ya kwamba roho wake Yesu Kristo anaishi hapa, the local church council was honest. Bwana Yesu asifiwe. The local church council was honest, and it was a sincere wish that when you are under this roof, every trickle down of God's blessings shall be for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ombi letu na ombi langu ni kwa kanisa hili, acha tuamini kunaye Yesu mbinguni, Yesu ambaye amefanya mtoto mdogo kama huyu wa Onesi na Karo. Watoto wadogo wale wengine wako hapa hawana mask. Believe you me. Yesu alisema acheni watoto waje kwangu. Who has more immunity comparing a child and a senior person? But the Lord God who is all able alisema acheni watoto waje kwangu. Ukienda hospitali mtoto hana mask, na Mungu atawafanya nini? Na Bwana atafanya nini? Atawalinda. What am I saying? None of the dictates, hakuna kitu chochote ambacho kiko katika kitabu chake Kristo Yesu, hii Biblia, ambayo si ya ukweli. Ni wewe ufunguke macho, ni mimi nifunguke macho, ni sisi kama kanisa we choose to see what the Bible is telling us. Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo wewe leo ni mara yako ya kwanza nikimaliza kukua katika kanisa hili la AIC Uthiru where Jesus Christ dwells, nitaomba usimame usalimie kanisa. If you are a first time person to fellowship with us, uinue mkono na nitaomba usimame kama ni mara yako ya kwanza. Kama hujawahi kuwa kwa kanisa hili tena, si wewe mwenye ulienda ukarudi. Tuko na mgeni yoyote mara ya kwanza tukiendanga, yeyote mara ya pili tukifunga, nitaomba usimame usalimie kanisa. Ama ulikuwa unajistretch? Okay, fine, thank you. Naomba mpatiane mic. Just tell us kama you are here to carry on with the fellowship together, ama you are visiting, and or the nature of your being around, na tutabarikiwa pamoja sana.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Ng'eno Salim, natoka Bomet County, nashiriki kanisa la Deliverance Church. Leo nimefurahia kuwa nanyi ibada ya leo hapa AIC Uthiru. Asanteni.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Peleka mic karibu.
Nawaomba mniombee niwajue.
Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Jina ni Monica. Mara yangu ya kwanza kuja kwa hili kanisa. Kwa hakika mmenibariki. Baki na amani ya Bwana.
Kanisa.
Praise the name of living God. I'm Mary Chege. Hata mimi niseme leo ni siku ya kwanza katika hili kanisa na mmenibariki sana, kwanza Kisii. That is my, yani hiyo nimebarikiwa na Mungu sana, nimefurahia sana. Be blessed.
Kwa nyinyi wote nilikuwa nimeomba nikonfirmiwe kama tutaendelea kukua na nyinyi ama mtakuwa, but let me draw the line. Kama mtaendelea kuwa na sisi, you are most welcome. Bwana Yesu asifiwe. With open hands we welcome you. Let us glorify God together. And then kwa mwenye ameomba maombi, it's always important. I think after the service, if okay, let me see you. Sababu I've not gotten, and then we'll hook you up with mama mchungaji na taomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. The gentleman from Bomet, karibu sana. Yeah, every time there's an opportunity, we will be glad to be together in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. As I sit, I want to say, as you wish, so that as you wish, the same shall become. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you align your mind towards, that is what you get. Bwana Yesu asifiwe. This is philosophy. Bwana Yesu asifiwe. Vile utakavyofikiria, vile unataka ikue, ama vile you perceive, there is, kuna ile kitu huwa tunaita intuitional inclination. As in, if your mind can be pegged towards A or B, then there is high probability ya kwamba the inclination becomes true. Bwana Yesu asifiwe. It's like a magnet. You attract the nature of your kind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You seek to be serious with your worship, then you attract that which elevates your worship to Christ. Bwana Yesu asifiwe. So hata leo tu let us identify our cocoons. Acha tutafute zile sehemu zenye tunataka kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine nikaambia kanisa hili, avoid a rhetoric mouth. Achana na wale watu wa kupayuka payuka payuka payuka, na payuka ni ile negative, si ndio? Hata leo tuchukulie the positivity yenye imejaa in the presence of this air yenye tunavuta, sawa? Na tukishaangalia yale yenye ni positive, yale mambo positive tu ndio itakuwa inatufuata, si ndio? Si ndio kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Si neema ya Bwana Yesu Kristo iwatoshe sasa na hata milele. Milango yoyote ambayo mtakaobisha, naomba mpokee the need and the nature of the knock in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. And with all that, may the Lord God Almighty be enthroned in the midst of his worshippers now and always in Jesus' name.
Okay, asante sana katibu kwa matangazo. Na nilikuwa nataka tu tufanye jambo moja, na nilikuwa nataka watoto wote wasimame. Watoto wasimame. Mr. Benjamin, nilikuwa nataka ukuje uombee hawa watoto wetu ndio waweze kujua kweli kabisa walikuwa kwa kanisa. Na unajua wakati mmoja ulikuwa hata wewe kama hao watoto. Najua kitu kimoja, mtu kwa wakati mmoja huwa nakumbuka maombi yale niliombewa na fulani iliweza kuleta kazi. Na kwa hivyo Mr. Benjamin, karibu uweze uombea hawa watoto wetu. Na baada ya kuombea watoto wetu, nitaita ambaye atatuchukulia sadaka afuatilie.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nashukuru kwamba watoto Nyumbani na wanaenda nyumbani kuchunga ng'ombe, mambo mengine, lakini for this opportunity to have our children here is a blessing. To encourage watoto wakuje kanisani even at this time ambayo kuna hii COVID. Mungu wako na atawalinda na atatulinda. Tuchukue hiyo nafasi serious vile wenzetu wamesema ni kwamba hii ugonjwa iko, na kama hujakutana na kitu huwezi jua umuhimu yake. Nakumbuka zamani nilikuwa nakaa Eastleigh. So jioni nikakutana na mama mmoja alikuwa mwalimu, akaniambia, mi naitwa Sila. Sila, usipite hii njia. Ilikuwa around saa 1 na nikamwambia sawa. So nilikuwa naenda pale na alikuwa ananiambia nizunguke hii hivi nikuje hapa. So akili ikaniambia, si wewe umetokea hapa, unaniambia ni mbaya namna gani? Na tulipoachana mimi nika cross nikaingia hiyo njia. Midway nikaona watu wengi, ilikuwa saa 1 hivi. Wakati saa 1 inakuwa mchana. So nikiwa katikati nikaona vijana wengi wanakuja. Akili ikaniambia hao si ni watu wanaenda nyumbani. Tukakuja tukapitana. So ile Peter anaita the sixth sense, sixth sense, ile ya sita, watu wako na 5 senses. Kaniambia hao watu sio wazuri. Nikaangalia nyuma nikaona wamesimama. Mi nikakasa mwendo. Nikaangalia tena nikaona wamekuja. Kaanza mbio. Nashukuru Mungu kama ni wakati huo angenishika. Lakini I was very fast, nikawashinda. So wakati unapoambiwa jambo, chukulia maanani. Let us pray. Everlasting Father, we come before you this morning. We glorify your name because you are Lord in our hearts and in our lives, O Lord. We thank you for this opportunity that you have given unto us to come to this house called by your name, Father, to worship you. We thank you for these children who have come also to worship you, even in the midst of this pandemic, O Lord. We know, Lord, you are on our side and you are going to take care of us, each one of us, O Lord. We thank you for these children you have given unto us. Lord, we thank you for the parents who have prepared them and allowed them and even came with them to this house, O Lord. We thank you for this opportunity that, Lord, as we continue to worship, may you intervene in their minds, O Lord. May you give them calmness as they sit and hear thy word, O Lord. Thank you for their health. Thank you for those who are in school and even those who are infants, O Lord. We pray that, Father, you'll be on their side. Those who are in school, Lord, you will fill them with your knowledge. Lord, that they will hear that which comes from the teachers, O Lord. Thank you that, Lord, in near future and in many days to come, there will be people who can be depended on in the nation, in the villages, and even in the localities, O Lord. We thank you, Lord, because you are God who hears our prayers and answers, O Lord. We pray that shortly, believing thy dear name, Jesus Christ, I do pray. Amen.
Thank you. Thank you, Mr. Benjamin. Tunaingia katika kipindi cha kutoa zaka zetu, na nitaomba tutasimama na nimuombe Konseba. Kuna wimbo wakati tulienda kwa harusi kule Nandi Hills, kuna wimbo mmoja alituongoza katika ile harusi na ukapendeza sana. Ni wimbo mtamu, ni wimbo ambao unaleta uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na ndipo nataka huo wimbo tuwimbe tunapotoa zaka zetu, ya kwamba amani ya Bwana iwe katikati yetu, ya kwamba umoja wa Bwana ukawe katikati yetu, ya kwamba neema ya Bwana ikawe katikati yetu na nguvu zake Bwana zikawe katikati yetu. Wakati katibu amesimama mahala hapa, kuna jambo ambalo amezungumzia kuhusu malipo ya 230,000 ambayo ilifanyika hiyo wiki ambayo imepita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana kwa kile kidogo ulitoa na kile kidogo nilichotoa, Kile ambacho Mungu alituwezesha, tuliweza kupata 230,000 na tukalipa pale katika benki. But kuna haya mambo mengine ambayo yanatuhitaji 110,000. We've done part of it. We still need to clear. Tusikuwe tunavuka mwezi mwingine tukiwa na deni yeyote. Kwa hivyo nitakuomba kwa heshima kubwa, whatever what you are planning to do, whatever what you are planning to give to God, tunapotoa zaka zetu, nena na moyo wako. Let us do something we call double touching for us to clear these debts. Ni wewe na mimi tutasimama kufanya hii kazi. Tusitumainie watu kutoka nje waje tufanye hii kazi pamoja na wao. Tusitumainie pengine politician waje watusaidie kufanya hii kazi. Mimi ninaamini ya kwamba hatuhitaji mtu yeyote. Tunachokihitaji ni kumlilia Mungu na kufanya kile ambacho tunastahili kufanya. Na ukitazama kutoka mwezi wa kwanza hadi sasa tuko mwezi wa tano, tumemanage kulipa 230,000. When you multiply by 5, that is 1.15. Bwana Yesu asifiwe. Hii hela hatujakopa mtu yeyote, hatujaenda kuchukua mahali popote. Hizi hela zimetoka kwako na zimetoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumpe Bwana makofi mazuri. We appreciate because God has been manifesting himself through this. Kwa hivyo wakati unapokiona hiki kikapu hapa, wakati this bucket was introduced, the pot, mchungaji alitupa hadithi ya Elijah na mama ambaye alikuwa amebakisha unga kidogo na mafuta kidogo ili apate akapike wale na kijana yake halafu wafe, lakini haikufanyika vile. That little you have and that little I have, if we combine it together and we give it to God, be rest assured, hakuna siku hata moja tutakosa. Na kama unaona kama ni mzaa, just try and see if God is not going to bless you. Nitaomba tusimame na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, wewe ni mwaminifu katika kila jambo, kila saa na kila wakati utabaki kuwa tu mwaminifu. Asante Mfalme, maana Mungu tunahisi tu nguvu zako, tunahisi tu uwepo wako, tunahisi tu Bwana joto lako, tunahisi tu neema yako, unguzo wako na nguvu zako, Roho wako Mtakatifu katikati yetu. Asante Bwana, kwa maana wewe unatosha na unastahili kila wakati. Wakati huu Mungu, tunapoingia katika mifuko yetu ili tukalete zaka zetu kwako, tunaomba kwa amani, tunaomba kwa furaha, tunaomba kwa upendo, mioyo iliyovunjika na kubondeka mbele zako, ya kwamba Mungu tutatoa kulingana na mapenzi yako, ya kwamba Bwana hatutatoa kadri ya vile tulivyo navyo, ila tu Mungu tutatoa ili tukafanye kazi yako ikapate kusonga mbele. Tubariki Bwana, ukakumbuke kuamka kwetu, ukakumbuke Bwana kutembea kwetu, ukakumbuke na hata kulala kwetu, tunapotoka na tunaporudi. Wacha Mfalme tukaitwa wabarikiwa wako. Kazi zetu zikainuliwe nawe, biashara zetu zikainuliwe nawe, kila hali maishani mwetu ukatutembelee Bwana, na ukatende country na mapenzi yako. Tunakuhitaji Mfalme, tunakuinulia macho yetu kama kanisa. Tenda mema katikati yetu, na hakika Mungu wache ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Kasha utatuelekeza tuanze pale nyuma tunapoimba huo wimbo tukiongozwa na dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Siku ya leo nimeokoka, nashukuru Mungu ni kwa ajili ya kibali nimepata machoni pake ili tukaweze kuimba pamoja wimbo mmoja ambao unasema ni amani, ni upendo, ni furaha katika Yesu Bwana. Majina ni Pastor jinsi mmesikia, nampenda Yesu. Amen. Tutasimama wote ili tuweze kuimba kwa pamoja.
Asante sana, Mungu akubariki. Nitaomba kikundi cha sifa na ibada ama kuabudu uje tusaidie pamoja na kanisa tuimbe ule wimbo na mwandama Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na naombe kanisa tusimame na mwandama Yesu kwa kusafiwa. Mwamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Huu tunapoenda kusikia kutoka kwako, twaomba kwa neema rehema zako mtakatifu ukaandae mioyo yetu ili tukapate kupokea kutoka kwako. Najua shetani ana vita kubwa anazopigana ili Mungu tusije tukajua ukweli wa neno lako takatifu, lakini kwa jina lake Yesu Kristo tumepewa nguvu na mamlaka hata ya kukanyanga nyoka, hata Mungu ya kuvunja ila na ngome zote za Ibilisi. Na ndipo tunaomba katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako atakaposimama katika aya madhabahu, wacha moto kama ule ulishuka wakati wa Elijah ukashuke na ukapate Bwana kumtumia kama chombo chako, akafanye kazi yako ili tukaumege huu mkate wa neno lako mtakatifu. Shetani na nguvu zako, shetani na mapepo yako, ila zako tumezikamata na tumezifunga kwa jina la Yesu. Yesu ainuliwe, akabaki kuinuliwa sasa na hata milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mchungaji anapokuja ili kutuletea neno siku ya leo. Tumpigie makofi mazuri jamani. Karibu, karibu mama yetu, wacha Mungu akakutumie jinsi apendavyo.
Bwana asifiwe. Salimiane. Bwana asifiwe. Umechoka? Basi kwa majina, labda kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Mchungaji Fatuma Gathuo, Mama Timothy na Mama Titus. Nimeokoka, nampenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa Mungu mwema na amekuwa Mungu wa kuinuliwa hata katika familia yetu. Siku ya leo nataka tufanye jambo tofauti. Kila mtu asimame. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Exodus chapter 3 verse 6 to 10. Exodus chapter 3 verse 6 to 10. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 10. Naomba utuwekee neno hilo. Baada ya kuwekewa, sisi wote, usiangalie Biblia yako, nataka uangalie mahali ambapo imewekwa na kila mtu asome. Nataka kuona wale ambao hawatasoma. Haya, twende. Nimesema Exodus chapter 3 verse 6 to 10. Kutoka hapo sasa. Basi sasa twende pamoja. Twende pamoja.
Mahali ambapo inasema ya kwamba Bwana amesikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka neno hili tunapojifundisha siku ya leo, tunapotazama siku ya leo, tunapoona siku ya leo ya kwamba Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka tunapoendelea utahisi kwamba Mungu kweli alisikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka turudie hapa. Nami nimekisikia kilio cha, tuendelee hapo. Hapo sasa tukae chini na Mungu atatubariki. Asubuhi ya leo tumesoma sisi wote na imedhihirika kwetu kwamba Mungu mwenyewe alizungumzia Musa. Musa wakati Mungu alimuita, wakati Mungu alimtazama, yeye alijiona ni kama hawezi. Na wakati mwingi tunaposoma mambo inayohusiana na Musa, tunaona ya kwamba Musa alikuwa anaogopa, na wakati mwingine Musa alikuwa anaona ni kama hawezi. Lakini tazama siku ya leo tunaona ya kwamba Mungu akiwa mbinguni alisikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliteseka. Wana wa Israeli walibebeshwa mizigo. Wana wa Israeli walijenga kwa matofali. Wana wa Israeli walibeba mizigo ambayo hata kwa wakati huu wengine hatujafikia kiwango cha vile wana wa Israeli waliteseka. Na Mungu mwenyewe akiwa mbinguni alipotazama akaona watoto wake wanateseka, watoto wake wanaumia, na Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka tutazame jambo kilio, cry, kilio. Na ninataka tusitazame kwa hii perspective ya kwamba kuna jamii fulani wanakuanga na professional mourners, si ndio? Si kuna watu ambao huwa wanalipwa kulia, si ndio? Ninataka tutoke hapo, tusikue hapo, kwa sababu wakati mwingine watu wa karibu nasi wanakufa, watu ambao tunawajua wanakufa, shida zinakuwa mingi na tunakuwa na kilio. Ninataka tutoke hapo. Siku ya leo ninataka tuangalie kama vile Mungu akiwa mbinguni alipotazama wana wa Israeli, akawatazama kwa jicho la huruma, akasikia kilio chao, na Mungu akatuma Musa aweze kuwatoa kwa mikono ya Farao. Siku ya leo ninataka tuone kila Mkristo anafaa kufahamu kwamba Mungu husikia kilio chetu sisi wote. Unapolia kama umejifungia, unapolia kama unatembea, unapolia, kwa sababu katika ulimwengu tuko wakati huu, kutoka wakati wa 2020 sasa tuko 2021. Kuna dada aliimba 2020 na katika mitandao alionekana kuona akisema 2020 itakuwa mwaka wa baraka, itakuwa mwaka wa mafanikio, lakini pia bado kwake ilimwendea mrama. Hii ni kusema nini? Wakristo sisi husema tu, lakini hatutendi. Bwana asifiwe. Ya kwamba ungependa Mungu asikie kilio chako, unalia, unamwambia mwaka huu ningependa nikutazame, ningependa kufanya mambo makubwa, ningependa kufanya mambo ambayo ni ya maana, lakini hatufanyi jukumu ambalo Bwana ametupatia katika ulimwengu tunaoishi. Kilio kimekuwa kingi katika maisha yetu, katika kanisa, hata katika nchi. Kilio kimekuwa kingi. Lakini asubuhi ya leo nataka tuangalie kwa hii njia. Kama Wakristo, mambo gani ambayo tunafaa kulilia? Mimi ninafaa kulia kwa sababu gani? Wakati ninapoambia Mungu, Mungu ninakuhitaji, na Mungu ninahitaji mkono wako.
Ni kwa sababu gani? Ni nini tunafaa kulilia kama Wakristo? Jambo la kwanza tunafaa kulilia justice. Bwana asifiwe. Tumedhulumiwa kwa muda. Tunatazama, tunapoona president wetu wakati mwingi akifunga kanisa anafunga baa. Ni kwa sababu gani tulihusishwa na baa? One, kwa sababu kama kanisa sisi wenyewe tulijiweka chini kiasi kwamba watu wanapotutazama hawaoni Mungu ambaye yako ndani yetu, hawaoni Kristo ambaye yako ndani yetu. Sisi tunakuja tu kwa kanisa tunalilia Mungu, lakini baada ya kulilia Mungu pia bado kanisa linafungwa. Ninataka tujiweke katika maisha ambayo wana wa Israeli ni kweli waliteseka, ni kweli walipatana na mambo mazito, lakini wakati tu walimulilia Mungu, Bwana aliwaonekania. Sisi kama Wakristo tunapotazama tunaona ya kwamba makanisa, wewe kama Mkristo binafsi uliwacha Mungu kitambo. Ni kweli unalilia Mungu, lakini ulimwacha kitambo. Ninasema kuacha Mungu kwa njia gani? Tulitoka katika njia ya Mungu, tukakaa katika umwili. Wakristo tukakaa katika umwili, na ndipo wakati mwingi tunapotazama hata wale wako nje wanatazama, wanaona hakuna umuhimu wa kumjua Mungu, hakuna umuhimu wa kumulilia Mungu. Ndipo ninasema ya kwamba maisha Musa wakati aliambiwa, mimi ninakuita nikutume kwa wana wa Israeli, Bwana alisikia kilio cha wana wa Israeli. Sisi tukiwa chini ya ulimwengu huu, kitu ambacho tunalilia ni justice, haki. Una haki ya kuishi, una haki ya kumwabudu Mungu, tuna haki ya kupata watoto, tuna haki ya kukula, tuna haki ya kufanya mambo ambayo tungependa kufanya ulimwengu huu. Lakini kwa sababu katika maisha yetu sisi tunamulilia Mungu tukiwa na hidden agendas, Mungu hatusikii. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walimulilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Wewe wakati huu kuna mambo mengi, kuna haki nyingi unataka Mungu atende. Wakati mwingi tunaona ya kwamba ni kama president atufanyii haki wakati anafunga kanisa, lakini tunataka tuone beyond, yani tuone ni kwa sababu gani president kila wakati anatuweka pamoja na baa. Kuna makanisa ambazo ziko mahali fulani ya kwamba ndipo waweze kumulilia Mungu lazima walewe. Mlisikia hiyo story? Kama kweli kwamba watu wanaweza jitokeza hata katika runinga na katika social media na kuonyesha kwamba ndipo Mungu asikie kilio chao, lazima watolewe lock, lazima wawe wamelewa. Mungu atukumbuke sana. We are fighting for justice, lakini as much as we are fighting for justice, mioyo yetu, maisha yetu ikampendeze Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Ya kwamba wewe ukawe Biblia inatuambia hakuna aliye mtakatifu, lakini mahali uliko jaribu kuonyesha ya kwamba as long as unamlilia Mungu for justice, you are doing the will of God. Bwana asifiwe. Tuliwacha Mungu na tukakaa kwamba tulimsahau. Ni kwa sababu gani? Ni kweli tumepitia magumu. Mwaka huu na ule uliopita tumepitia changamoto nyingi sana. Wengine wetu tulikosa kazi, wengine wetu tulienda ushago, wengine wetu tuna shida tu. Lakini ni vyema kujua ya kwamba ukitaka Mungu asikie kilio chako na utake akupatie hiyo haki ambayo tunalilia, ile tumeita justice, Mungu akutendee haki, na wewe kwa upande wako tenda haki kwa kumjua, kwa kufanya mapenzi yake na kutofanya mapenzi Asifiwe. Ni mara nyingi tumefanya mapenzi ya ulimwengu, ya kwamba hata president akisema kanisa zifungwe, wewe ukiwa nyumbani ukasahau kuna kanisa, ukasahau kuna matoleo, ukasahau kuna Mungu, na hata tukakaa nyumbani na tukakaa ni kama hatumjui Mungu. As much as we want to fight for justice, cry to God, mlilie Mungu ukiwa na moyo mnyenyekevu, moyo usiokuwa na kiburi, moyo usiotaka kitu, kwa sababu sometimes tunakuja kwa kanisa, unataka kufanya jambo, in return you want something. Tenda wema na wema utakufuata. Bwana asifiwe. Toa matoleo yako, fanya kile ambacho kinatakikana katika kanisa, fanya majukumu lako, na Mungu kwa wakati huo atasikia kilio chako ambacho tumesema tunalilia justice. Wewe unataka kufanyiwa justice, umekuwa mgonjwa na unataka pastor akuje nyumbani na washiriki wakuje nyumbani. Wakati haujafanyiwa mambo hayo yote, we unawacha kanisa, unakasirika na unasema kanisa hilo halina upendo. As much as unataka hiyo upendo, penda Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Upendo wa watu ni wa muda, upendo wa wanadamu ni wa muda. Hata wakati ule unakaa na unakuwa na marafiki, marafiki ni wa muda, hata wazazi ni wa muda. Wengine wetu wameenda wote, hata hatuna. Wengine wetu kweli walitupenda sana, lakini kwa saa hizi hawako. And as much as tuna cry for justice, ya kwamba tunalilia hiyo haki, wana wa Israeli walililia haki yao, walitaka watolewe nchi ya Misri, mahali ambapo wangependa wafunguliwe. Walikuwa wamefungwa, walikuwa na mambo mengi sana mazito. Sisi as much as tunalilia justice, omba Mungu akufungue kwanza, maana katika maisha tunayoishi shetani ametufunga, shetani ametukalia, shetani amekalia familia zetu, shetani amekalia hata na kanisa. Na kwa sababu kuna Mungu asikiaye maombi, kuna Mungu asikiaye kilio cha wana wake, wacheni tumulilie huyu Mungu, tusililie wanadamu. Wanadamu utamwambia shida yako, atakusikiza, lakini hatatenda. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli, they needed justice. Ati Mungu wafanyiwe tu haki. Nasi katika ulimwengu tunaoishi, katika nyumba zetu, katika familia zetu, hata mahali popote, hata kazini, tunataka justice. As much as tunataka kulilia hiyo justice, tengeneza njia yako na Bwana. Tengeneza maisha yako na Bwana. Tengeneza uaminifu wako na Bwana, ya kwamba chochote unachofanya, whether watu wanakuona ama hawakuoni, vile unavyomlilia Mungu ya kwamba I need justice, ninataka mtoto, ninataka kufaulu, ninataka kwenda, yaani mahali ambapo ninataka kufika, Mungu atatufikisha kama tutakaa katika uaminifu wake na katika wema wake na katika sheria zake. Bwana asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tunuru la moto, hawakuona ule moto. Kilio chao walikielekeza kwa Bwana. Mungu anataka tumuelekezee kilio chetu, ya kwamba tunalilia justice. Shadrach, Meshach na Abednego walihitaji justice, ya kwamba wanataka watolewe hapo, wanataka watoke hapo, lakini hawakutumia nguvu zao, hawakutumia hekima yao, hawakutumia werevu wao, hawakutumia akili Zao. Ulimwengu tunaoishi unataka kutumia pesa zako, unataka kutumia werevu wako, unataka kutumia masomo yako, yote ni bure. Ni vizuri kusoma, ni vizuri zaidi sana kukuwa na pesa, lakini mahali imefika wakati huu tunapotazama kutoka 2020 mpaka 2021, yote ni vanity. Ya kwamba pesa uko kwa mashini, lakini hizo pesa haziwezi kukutoa kwa hiyo mashini. Kilio chetu tunataka kukielekezea kwa Bwana, ya kwamba tunataka kukataana na mambo yote ambayo imetutesa kwa mwaka huu na mwaka uliopita, ya kwamba Wakristo tunatakikana kuamuka, sio ile maombi tunaombewa tuna mchungaji. Jifunze kujiombea, jifunze kujiitania, jifunze kulilia Mungu, kwa sababu unapomulilia Mungu, haki ambazo tumesema siku ya leo tunazihitaji, Mungu atasikia kilio chetu na atatupa kulingana na mapenzi yake. Jambo la pili, tunafaa kumulilia Mungu. Tunafaa kumulilia Mungu tukitaka Mungu atuondolee corruption. Ya kwamba nchi imejaa corruption, kanisa imejaa corruption. Tunapotazama hasa makanisa yetu ya AIC, kanisa letu la AIC mahali ilipo sio mahali ambapo ilikuwa. Maana wale ambao tulichagua watuongoze, wasimamie makanisa, wote waliingia kwa sababu ya ubinafsi wao, na kanisa likakosa meaning, ya kwamba wakati mwingi utasikia kanisa la AIC mpaka liko kwa gazeti ya kwamba bishop alifanya, pastor alifanya, kanisa lilifanya, na hata kukawa na migawanyiko. Ni kwa sababu gani? Katika maisha tunayoishi, wachungaji walisahau Mungu, washirika wakasahau Mungu. Hawa watu wawili ni vipofu. Mahali kuna shimo, nani atasaidia mwingine? Kunaye? Sisi wote tunatumbukia kwa shimo. Sisi wote. Mungu akatukumbuke ya kwamba kama wachungaji tulitoka kwa njia ya Bwana, kama washirika tulitoka kwa njia ya Bwana, tulilie Mungu ya kwamba hii corruption ambayo iliingia katika makanisa na ikasambaratisha makanisa iweze kutuondokea. Na haiwezi ondoka, ni mpaka tumulilie huyu Mungu. Mungu aliambia Musa, mimi ni Mungu wa Israeli, mimi ni Mungu wa Isaka na mimi ni Mungu wa Yakobo. He is the same God mpaka wakati huu. Huyo ndiye Mungu tunasema ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo na ni Mungu wa Israeli. Usifurahie. Wakati mwingi tunafurahia wakati kanisa haiendelei, tunafurahia wakati wachungaji hawaendelei, na hayo ndio mambo ambayo inafanya tukose kuendelea katika kanisa, ya kwamba hatutakiani mazuri. Bwana asifiwe. Mimi sikutaki, wewe haunitaki, na as much as hatutakiani, bado hapo corruption itaingia. Tuko pamoja, ya kwamba utataka kumobilize watu waambie hii 230 tuachane nayo. By the way, waliuma ugali ambayo hawangeweza kumeza. Unaona, tuna mobilize watu, tunawaambia hii 230 inasaidia pastor, hii 230 ni kwa manufaa ya LCC. Hizo zote ni corruption. Tumeleta corruption katika kanisa ya kwamba you want to be heard, lakini wewe kama Mkristo, before ukae chini na mtu and then you discuss issues about church, tazama yule mtu vizuri, tazama maisha yake ya Kikristo, tazama kujua kwake na Mungu.
Huyo ni mchungaji, haijalishi ni mzee wa kanisa. Sisi wote tuko sawa mbele za Mungu, sisi wote tuko sawa. Majukumu za kanisa tunafaa kufanya sawa. Mungu akatusaidie sana ya kwamba hii corruption iliingia mpaka kanisa, mpaka kwa wachungaji, mpaka katika minds ya watu ambao walimjua Mungu. Wakati mwingi unatazama mtu ambaye anaongea kitu, then unashindwa wakati anakuja kwa madhabahu ataambia watu nini? Unasikianga ule mtu anasemanga utaambia watu nini? Mungu akatusaidie sana ya kwamba as much as tutamulilia Mungu, tutataka kujua huyu Mungu zaidi, epukana na corruption. Maana every time kanisa ambalo kila wakati ziko na mambo ambayo ni ya kishetani, mambo ambayo ni ya giza, mambo ambayo sio straightforward, yote tunaita corruption. Mungu akasaidie wachungaji, Mungu akasaidie viongozi wa kanisa, maana jinsi vile Mungu alivyomwambia Musa, ninataka uende ukatoe wale watu katika shida ambazo wanapitia. Mungu amewaita wachungaji, amewaita leaders wawe mstari wa mbele kwa kuonyesha kanisa ya kwamba no to corruption. Bwana asifiwe. Ya kwamba katika nyumba zetu, katika kazi zetu, tumulilie Mungu sana, kwa sababu kama kuna kitu imemaliza kanisa, imemaliza nchi, ni mambo ya corruption. Ya kwamba ungependa kufanya kitu hata katika kanisa, but somebody wants, anataka upitie through yeye ndio ufanye hiyo kitu. Mungu ametuita sisi wote. Anything ambayo unataka kufanya, kama unataka kununua kitambaa ya madhabahu, kama unataka kununua vitu ambavyo zinafanya kazi katika nyumba ya Mungu, don't ask anybody. Mulilie Mungu kwanza. Muulize Mungu, unataka nifanye nini? Muulize Mungu, unataka nikutumikie kwa njia gani? Because people will always be people. Bwana asifiwe. Bado watu watabaki kuwa watu. Ukipata pesa ni shida. Ukikuwa hauna pesa ni shida. Ukivaa vizuri ni shida. Usipovaa vizuri ni shida. People will always be people. Huyu mwanadamu tunaona Musa kweli alihurumia hawa wana wa Israeli, lakini hiyo scenario inaenda mpaka unapata kuna mahali Musa atakasirika. Ni kwa sababu gani? Hawa wana wa Israeli walikuwa tu watu kama vile sisi bado ni watu. Mungu akatusaidie sana tukajue ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, kuna Mungu ambaye hashindi, kuna Mungu ambaye hataenda kukopa mahali akusaidie. Kuna Mungu ambaye anajua watoto wetu watasomaje. Usiingie katika corruption ili usomeshe watoto wako. Usiingie katika mambo ya corruption ili uweze kupata kazi. Lilia Mungu na umwambie, niondolee haya mambo yote na unipe kusimama na niweze kukutumikia kwa roho na kweli. Bwana akatusaidie sana ya kwamba katika kulilia huyu Mungu, wakati mwingi tunamulilia kwa sababu ya mahitaji, tunamulilia kwa sababu ya peace, tunamulilia kwa sababu ya mambo mengi ambayo siwezi kumaliza siku ya leo. Mahitaji ni mengi. Wewe katika moyo wako kuna yale unahitaji, mimi katika moyo wangu kuna yale ninahitaji, lakini unless umulilie Mungu akupatie hiyo peace, akupatie kusimama kwa marriage yako, hauwezi, hatuwezi. Ninajaribu kusema nini? Huyu Mungu ni mwaminifu.
Huyu Mungu ambaye alisaidia Danieli, huyu Mungu ambaye alisaidia Ana, huyu Mungu ambaye alisaidia Enoch. Enoch hakufa, alipaa kwa sababu Bwana alimtoa. Bwana asifiwe. Tuna mambo mengi sana ili kufa katika maisha yetu. Bwana tukimulilia ataifufua. Bwana asifiwe. Ya kwamba katika maisha tunayoishi tuna mambo mengi sana ililegea, tuna mambo mengi sana ilikwama, lakini kupitia kumuita na kumulilia kwa ajili ya mahitaji, Bwana ataikwamua. Tusitarajie kusaidiwa na wanadamu. Wanadamu atakusaidia leo, kesho amechoka. Mwanadamu hata saa hizi nikilala hapa, alafu niwaambie nyinyi wote mpitie juu yangu, mtasema aje? Bado kuna nini? Tuko pamoja? Eh? Ya kwamba mwanadamu hakosi kitu ya kusema, ya kwamba bado tutacomplain. Kuna mabonde, kuna milima, unaona? Yaani you are not hauko flat. Eh? Tuko pamoja? Bwana atusaidie sana ya kwamba Biblia inatuambia tutazame milimani. Msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Msaada wetu hautoki kwa wanadamu. Msaada wetu hautoki kwa pesa zetu. Msaada wetu hautoki kwa elimu yetu. Na wakati tutakaa chini sisi wote tuelewe ya kwamba we have a God in heaven ambaye anasikia kilio chetu. Tumemulilia. Wacheni niwaambie ya kwamba Mungu hajatusahau. Wakati mwingi ni ule tunakaa chini tunasema, wewe Mungu ulituacha, wewe Mungu uliacha Kenya. No, watu ndio waliacha Mungu. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tuliwacha Mungu. Na wakati tulipomwacha na yeye akasema, wacha nione kama mnaweza fanya bila mimi. Mungu, tunaomba Mungu asifikie kiwango cha kutuachilia. Asifikie kiwango cha kuchoka na sisi. Asifikie kiwango cha kuona tunamsumbua. Wacheni niwaambie, Mungu angekuwa mwanadamu, yeye angekuwa ameshaenda zake kitambo, kwa sababu tumemwasi kwa njia nyingi, tumefanya maovu kwa njia mingi, lakini kwa sababu ni wa huruma, aliyewahurumia wana wa Israeli atatuhurumia pia. Ana mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Mahali popote ambapo tumefinyika, mahali popote ambapo tumeona kweli ni kama Mungu ametuacha, He is still God na hatabadilika. Ni sisi tutabadilika. Mungu akatukumbuke mchana wa leo ya kwamba tutafanya mapenzi ya Mungu, ya kwamba tutampendeza Mungu. As much as tunataka kumulilia kwa justice, as much as tunataka kumulilia kwa atuondolee corruption, as much as tunamulilia we need peace, tuna mahitaji na tunahitaji atusuluhishie mashida zetu. Kitu ya maana, know your relationship with God. Na wakati utajua uhusiano wako na Mungu, hakuna kitu itakuwa ikikutingisha. Hautawahi fikiria kuacha kanisa kwa mambo madogo madogo, kwa sababu Mungu atakuwa amekufundisha kukua katika kiwango kingine. Mungu anapotuokoa anatupeleka kwa viwango. Kuna wale bado tuko chini, kuna wale bado tuko juu, lakini hakuna yule aliye juu ya mwingine. Bwana asifiwe. Ya kwamba hakuna aliye juu ya mwingine. Sisi wote, kila mtu ana kiwango chake. Mungu akatukumbuke sana ya kwamba as much as tunataka kupelekwa kiwango kingine, utaenda kiwango kingine kama umemjua Mungu, kama umeogopa Mungu na kama umejua sababu ya kuweza kila wakati kumulilia. Kumulilia kwetu si bure. Hata wakati tunasikia Waombaji tuko nao katika nyumba hii, wanakuanga katika hii madhabahu na wanalia yao yote. Hicho kilio si bure. Wengine tunaweza sema wachana na hao wanalia juu ya shida zao, kwa sababu nilisema binadamu ni binadamu. Vile unavyochukua wewe chukua, lakini ninakuhakikishia ya kwamba kilio tunacholilia katika madhabahu haya si bure. Kilio ambacho unalia ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, mahali popote unapokuwa, si bure. Kila kitu ina mwanzo na ina mwisho. Sisi wote kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kila jambo, kila wakati, tusichukulie kwa mzaha ya kwamba wewe kuwa hai, wale ambao wamekufa, wale wametuacha, hawa sio kwamba sisi ni wazuri kuwaliko. Wale ambao wako katika oxygen, wale ambao wako hospitalini, we are not better than them. Ni neema tu ya Mungu, na tusichukulie neema ya Mungu kama mzaha. Mungu akatusaidie siku ya leo ya kwamba tutamulilia kwa roho na kweli, ya kwamba tutamwambia tunahitaji kuweka tiles, tunahitaji kulipa tudhati, tunahitaji school fees, tunahitaji kulipa nyumba, tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi. Mambo ni mengi. Yote yatafanyika kama tuko chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Tusimame. Bwana amekuwa mwema na Bwana ametufundisha siku ya leo ya kwamba wana wa Israeli, Bwana alisikia kilio chao. Mchana wa leo ana mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Ana mpango mzuri juu ya kuamka na kuketi kwetu. Ana mpango mzuri kutuleta katika nyumba yake. Ana mpango mzuri juu ya wewe kuwa mshirika wa AIC Uthiru. Wewe ukiwa binafsi, wachana na watu. Ambia Mungu atawale maisha yako. Ambia Mungu akufundishe kunyamaza. Ambia Mungu akufundishe kumsikiza. Ambia Mungu akufundishe ya kwamba utamulilia, akufundishe kukaa katika wema wake. Watu waendelee kumwambia Bwana ya kwamba tunamhitaji. Watu waongee kwa sababu sisikii sauti, sisikii sauti, sisikii sauti. Bwana akatusaidie kukaa katika neema yake. Bwana akatukumbushe kukaa katika uwepo wake. Bwana, jinsi vile ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli, sikia kilio chetu mchana wa leo. Sikia kulia kwetu, tuvute machozi yetu. Bwana, tuonee huruma. Asante kwa sababu una nguvu, una uwezo, Mungu wa Israeli. Tawala katika kila mmoja, tawala katika maisha yetu, tawala katika kazi zetu. Wewe ni Mungu mtakatifu. Jehova, tunakuhitaji hata na mchana wa leo. Tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji neema yako Bwana. Tutawale na ukazidi kuitwa Mungu. Baba, ni wewe tunayekutegemea. Sikia kilio chetu leo, sikia kulia kwetu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, haufananishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote Bwana. Wana wa Israeli walikulilia Bwana, ukawasikia. Mchana wa leo, Mungu wa neema, tunaomba mkono wako, tunaomba nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa neema, uinuliwe na utukuke. Bwana, tunakupenda mchana wa leo. Tunaombea kanisa hili kuendelea. Tunaomba kanisa hili Bwana ya kwamba utatupa kuendelea, utatupa kuzingatia maagizo yako. Tusaidie kutegemea jina lako katika njia zetu zote Bwana.
Ya leo ungependa kumjua Mungu zaidi na zaidi. Ungependa kupeana maisha yako kwa Kristo. Maisha tunayoishi hatujui siku wala saa. Hautujui wakati tutakapotoka katika ulimwengu huu. Na ni vizuri tukaweze kuweka maisha yetu right na Bwana. Kama uko katikati yetu na ungependa kumpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, napenda uinue mkono wako. Ungependa Kristo akawe Mwokozi wa maisha yako. Ya ulimwengu yanapita. Mambo yote tunayoishi kuona yatapita. Mambo yote tunayofurahia yataisha, lakini neno la Bwana litasimama. Mchana wa leo, jiconnect na Roho Mtakatifu. Jiconnect na Roho wa Mungu na utaona mabadiliko katika maisha yako. Bwana akatukumbuke siku hii. Bwana akatusaidie na akatufundishe kukaa katika wema wake. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunanyenyekea miguuni pako. Asanti kwa wema wako, asanti kwa fadhili zako. Bwana, tunaomba tukakae katika uwepo wako. Wiki nzima tunataka kujiachilia mikononi mwako, ya kwamba neema yako itatutosha, uwepo wako utatawala, ushindi wako utaandamana pamoja nasi, na Mungu hautatuacha. Bwana, ni asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Tumekuona, tumeona mkono wako. Tuna mahitaji mengi katika kanisa letu, katika nchi, katika familia. Bwana, tunaomba ukutane nayo kulingana na mapenzi yako. Mungu wa Israeli, tunatamani sana kila wakati kukulilia, tukitaka haki na hata tukitaka mahitaji yetu ifaulu, na hata tukitaka utuondolee corruption. Ndipo tunaomba siku ya leo, jinsi vile umetufundisha ya kwamba wana wa Israeli walikulilia na ukasikia kilio chao. Bwana, tunaomba ukasikie kilio chetu. Wakati mwingi ni ule tunafanya mambo kwa sababu tunataka kuyafanya. Tungependa kufanya mambo kwa sababu tunataka wanadamu watuone. Tuondolee yote na tukumbushe ya kwamba tunafaa kufanya mapenzi yako. Kila mmoja wetu jinsi tumesimama, tufundishe kufanya mapenzi yako. Hata wakati utakapowadia wewe kurudi, tutafanana na wewe. Bwana, badilisha mawazo yetu. Badilisha nia zetu kuhusu kanisa. Badilisha nia zetu kuhusu utoaji. Bwana, tunakuhitaji mchana wa leo. Saidia familia zetu, saidia watoto wetu. Kila mmoja amewakilishwa mahali hapa. Tunaomba utukumbuke Bwana. Tumejiachilia mikononi mwako Bwana, ukatusaidie, ukatufanyie mapenzi yako sasa na hata milele. Amen.